Labda babu, tumekuwa na wazee mbalimbali wanapenda kushabikia mpira wa miguu kwa hapa Tanzania. Labda mtazamaji angependa kujua wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi mpenzi wa Yanga.
Kwa nini unaipenda Yanga?
Mimi naipenda Yanga maana ni mwananchi, na mimi tangu ilivyoanza Yanga, mimi nikiwa ni kijana mpaka nimezeeka ni Yanga yupo. Mimi napenda sana Yanga.
Kwa hiyo siku Yanga ikicheza wewe unajisikiaje?
Mimi siku Yanga ikicheza na kama imefanikiwa kupata goli, mimi najisikia furaha na najisikia vizuri kweli, ila tu sina, ingelikuwa kama nina uwezo ningechukua hata kadi ya Yanga, lakini uwezo wenyewe sasa hivi sina. Mimi nimekaa tu hivi, ila tu ni mpenzi wa Yanga tangu Yanga imeanza, mimi nilikuwa kijana mpaka hivi nimezeeka, Yanga yupo.
Ushawahi kuwa na jezi ya Yanga?
Eh?
Ushawahi kuwa na jezi yoyote, t-shirt ya Yanga?
Sina wa kunisaidia msaada huo. Ingelikuwa kama kuna uwezekano ningelipata jezi ya Yanga, lakini ile nani, zile nguo za CCM zile za njano ninayo.
Kwa hiyo unaona kama zinaendana endana na za Yanga vile.
Inaendana endana na Yanga.
Naam, huyo ni mzee Chumvi, niko nazungumza naye moja kwa moja kutoka Negamsi Babati mjini hapa. Labda mzee Chumvi, tunaona kuna siku pia wanacheza Simba, kama jana walicheza pia wakafungwa. Wewe huwa unajisikiaje Simba wakicheza afu wakafungwa?
Najisikia ni Simba naye ni wa Tanzania, lakini ni mtani wangu. Ni mtani wangu, mtani wa jadi. Akicheza, akipata, akikosa, namwambia pole sana, lakini mimi ni zaidi Yanga akipata ndio napenda sana na nafurahi kweli. Ningelipata hata wale wanaoshabikia Yanga tuwe kitu kimoja, lakini sasa hapa niko mwenyewe tu, najiona ni kama niko mwenyewe, maana hakuna hata mwingine anayeniunga mkono.
Labda kuna sehemu nyingi wao wanaenda kuangalia mpira kwenye mabanda. Umeshawahi kwenda kwa kipindi cha uzee?
Mimi nasikilizaga kwenye redio yangu.
Ndio.
Redio yangu ndio hiyo nasikilizaga Yanga, timu zote, sijui Simba, nani, wote nasikiliza kwenye Yanga. Mimi sijaenda kwenye uwanja wa mpira.
Naam, kumekuwa na vipindi tofauti tofauti vya Yanga, wanashuka madaraja na kupanda. Tunaona kuna misimu inapita wanafanya wanashuka sana viwango.
Na
Labda kwa sasa hivi unavyoitazama Yanga ilivyo, wewe unaionaje?
Yanga kwa kweli kama kipindi cha nyuma hiki Yanga ilishuka iliteremka teremka sana, lakini hata hivyo naiombea Mungu iendelee ili angalau irudi ile mtindo ule mfano ule wa zamani. Yanga ilikuwa ni Yanga. Sasa hivi sijui, labda ndio walimu, sijui ni wachezaji, hata sijui.
Naam, mtazamaji wa HTM News, huyo ni mzee Chumvi kama ulivyoweza kumtazama, shabiki kindakindaki wa timu ya Dar es Salaam Young Africa, yani Yanga. Kama ulivyoweza kumsikia hapo, amezungumzia yake ya moyoni, lakini pia ameonyesha pia mtazamo wake kuhusiana na viwango mbalimbali vya timu ya Yanga kwamba kwa nini imeshuka. Ameweza kutoa mtazamo wake. Mimi nikushukuru sana, lakini mzee Chumvi amesema kwamba hana jezi sasa hivi ya Yanga, anaifananisha ile ya Chama cha Mapinduzi ya njano kama ya Yanga, lakini akipata mdau akampatia basi itakuwa vizuri zaidi. Ukimcheki pia unakuta ni wale wazee ambaye wanaipenda timu kweli kutoka moyoni kama alivyo mzee Mpili. Sasa mzee Chumvi na yeye ameonyesha mapenzi ya dhati kwa timu yake ya Yanga, yeye kama mwananchi. Asante, endelea kusubscribe, like, share pamoja na comment, uzidi kuenjoy habari na matukio kemkemu ambayo tunazidi kukuletea kila kukicha.